Lakini sio kwa sababu ya uwezo wangu, kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa sapoti yenu mashabiki, mpaka leo nimesimama namba. Na katika miaka 15 hiyo nimeweza kuipata nyinyi familia yangu. Nyinyi mnatakiwa mjue nyinyi ni familia yangu sana. Mmeniunga mkono toka natoka Tandale huko. Yaani kipindi kile hata nikijitazama, off kijuso. Lakini kidogo unajua vinema vikitembea tembea unakuwa kama unatumia vinamna gani kidogo kasura kidogo kanaanza kujipata pata. Kuna kipindi nikakaa kuna kama nachia madevu, nikiachia madevu na kwa nimekaa kama haujui. Sema ye ye, sema wo, sema oh oh oh. Lakini niambie kitu, katika miaka yote hiyo niliwaomba dhamana, nikasema mkiniunga mkono na mimi sitakuja peke yangu, nitahakikisha nawashika mkono watu mbalimbali. Mwenyezi Mungu akanibariki nilipopata nafasi, tukaanza kupeana vifursa, tukaanza kushika vijana wenzetu kutoka mtaani, tukamchukua ndugu yetu Harmonize, tukamchukua Vanny Boy, tukawa na Mavoko, Lava Lava, Mbosso, Zuchu, sasa hivi tuna D-Voice. Lakini nikitazama hapa najua kabisa kuna wengine wanakuja Wasafi. Nikitazama mwaka huu tunataka tutoe wasanii wengine wawili, na mpaka sasa hivi hatuna. Kama unajijua unaimba usiogope, njoo Usafini baba, tunakusubiria. Wasafi sio ya kwangu, sio ya Mbosso, sio ya Zuchu, sio ya Lava Lava. Hii Wasafi ni yetu sisi wote humu ndani. Na mimi nawashukuru, tumetoka huko taratibu taratibu tukaenda kwenye radio, TV, na sasa hivi tuna beti yetu wenyewe. Wakati mwingine mnanipigaga naona tu nikiamka nikiangalia na leo kazi hizi. Wakati mwingine na mimi kidogo na wala ndio hivyo. Lakini tunasapotiana, si ndio? Sasa mimi nataka ni play ngoma zingine ambazo zimetoka nyuma kidogo. Sio mtakuwa mnazijua. Sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.